Between the national and county governments to ensure enforcement of policies that prevent pollution of the ocean and beaches as a way of attracting more local and international tourists. Additionally, a lack of sensitization to the public on the dangers of polluting the marine ecosystem has been cited as the major causes for the increase in the amount of waste at the Indian Ocean shores. However, speaking during a beach cleanup exercise organized by Cowries Shell Beach Apartments, they are urging Mombasa County to provide enough litter bins and designated places for waste.
Utapata kuna paka pampers, diapers, vitu kama vile. Nafikiri tungekuwa na legislation ama patrols, watu ambao wanaweza kuregulate vitu kama hizi, tungeweza kuzuia kwa kiasi kikubwa sana mambo kama haya. Tungeomba uhamasisho, na sisi hapa kama sisi huwa tunajaribu sana kuhamasisha. Ukiketi kwenye bichi, kuwa na pahali unaweza tupa taka, kuwa na pahali unaweza tupa taka, itatusaidia in future kupunguza ile rate ya kufanya cleaning. Sisi ni watu tunaotegemea utalii, na utalii pia wetu mwingine ni wa Marine Park. Tunashukuru, tunajisifu ama tunajigamba tuko karibu na hiyo National Park KWS, na pia KWS they are very good, tumekuwa tukifanya kazi nao kwa karibu sana. So I believe tukiwa na legislation kama hiyo tunaweza kusaidia sana ukuzaji wa marine life.
After a while we saw our beach was very, very dirty with microplastics and everything you can imagine who don't belong on the beach. So me and Peter, we said we need to do something. So now I think it's 2 years, Peter.
Yes.
Every 2 weeks we collect all the rubbish from our beach. That we are polluting our ocean, and we need to have good fish, we need to have clear water, and if we don't do anything, we will destroy our whole
A group of police